Karibu kwenye Tujuzane leo. Kwa mara ya kwanza naweza kukuletea kuhusiana na mchezaji mmoja mmoja ambaye anakuwa ni star kutokea Bongo, lakini pia nchi ya Bongo. Tutakuwa tunaangalia tu ni yupi ambaye amekaa vizuri kwa ajili ya siku hiyo kuweka historia yake, lakini data zimekaa sana kwenye Tujuzane. Mimi ni Kevin Novati na leo tunamuangazia mchezaji wa Simba Sports Club Captain John Raphael Bocco ambaye amezaliwa mwaka 1989, lakini pia ni mchezaji wa kandanda anayecheza timu ya Simba Sports Club aliyetokea Azam Football Club. Lakini umaarufu wa Bocco mbali jina lake maarufu ni kama Adebayo, ambaye pia alianza soka katika timu moja inayofahamika kama Kijitonyama mwaka 2007 na kujiunga na Azam na kusaidia timu hiyo kupanda daraja. John Bocco ni miongoni mwa wachezaji wanne ambao walifanikiwa kupanda ligi kuu ya Vodacom mwaka 2008 wakiwa na Azam Football Club, mwingine akiwa ni Sure Boy. Hao ndo waliosaidizana kuipandisha Azam Football Club. Sasa nakuletea tofauti tu ya muonekano wa John Raphael Bocco almaarufu kama Adebayo, lakini pia na namna anavyoonekana kwenye sura yake na mwili wake mzima. Sasa ni hatari asikwambie mtu kwa muonekano jamani, kama mzembe fulani hivi, halafu sasa hatishi kwa sababu amejaa haiba ya upole na hata mabeki wasiomjua wanaweza kumchukulia poa. Hata hivyo, ukifuatilia rekodi zake tangu alipokutana katika ligi kuu bara akipanda na Azam msimu 2008 2009 mpaka msimu 2017 2018 anaokuwa msimu wa 10 kwake, ndio utajua jamaa huyu ni silence killer, kwani amewatesa sana mabeki makipa. Rekodi ya Bocco katika ligi kuu bara zinatisha, akiwa ndiye kinara wa mabao mengi kwa sasa, akitupia nyavuni mabao zaidi ya 100 huku akibeba kiatu cha dhahabu mara moja sambamba na mataji mawili ya ligi hiyo aliyobeba akiwa na Azam pamoja na Simba. Leo kupitia Raylisha Online TV tunakudadavulia kwa ufupi rekodi za kusisimua za striker huyu mwenye urefu wa mita 1.9 na kilo 76. Alianza kucheza soka Kijitonyama Football Cosmo kabla ya kudakwa na Azam iliyodumu naye kwa misimu 9 kabla ya kutua Msimbazi. Msimu wa kwanza Bocco alianza kuigusa ligi kuu msimu 2008 2009 baada ya kubeba Azam katika fainali ya ligi daraja la kwanza kituo cha Dodoma akifunga mabao ya kutosha. Katika msimu huu ambao Azam ilidhihirisha ushamba wa ligi kumaliza nafasi ya 9, Bocco alimaliza akiwa amefunga bao moja tu akitungua Toto Africans. Katika msimu huo Kenya Boniface Ambani ndiye aliyekuwa mfungaji bora akitupia mabao 18 kama unakumbuka. Lakini msimu wa pili ambao katika msimu huu 2009 2010 Bocco alishaanza kuziona ligi, kwani alianza akiwaonyesha mabeki na makipa kwa kuwafunga kadri alivyopata nafasi. Ndiyo maana haikuwa ajabu kumaliza msimu akiwa na mabao 14 sawa na Mrisho Ngassa, wakiwa nyuma ya mfungaji bora Musa Hassan Mgosi kipindi hicho aliyetupia magoli 18 akiwa na Simba. Msimu wa tatu wa Bocco. Kwenye msimu huu 2010 2011 Bocco aliendelea kutupia kama kawaida yake, lakini kufikia idadi ya msimu uliopita, hata hivyo aliwatesa pia mabeki makipa katika ligi hiyo kuu. Bocco alifunga mabao 12 akishika nafasi ya tatu katika msimu huo ambako mfungaji alishirikiana na Ngassa aliibuka mfungaji bora kipindi hicho wakicheza pamoja Azam Football Club. Huu ndo msimu mtamu Bocco, kwani licha ya kwamba timu yake Azam iliendelea kutoa ushindani wa kusaka taji ligi kuu, lakini binafsi alitisha zaidi uwanjani kwa kutupia mabao matamu. Katika msimu huu alishuhudia akibeba lilikuwa taji lake la mwisho kabla ya kufuatia mkosi msimu 2017 2018. Bocco alibuka mfungaji bora kwa kufunga mabao 19. Kuna msimu uliitwa msimu wa kibambe ambako Bocco hawezi kusahau msimu huu, kwani licha ya kwamba hakutisha kwa mabao, lakini aliwezesha Azam kubeba taji lake la kwanza ligi kuu. Mabao yake 7 na mengine ya nyota wa timu hiyo iliyotisha kuipa matarajio hayo taji ya msimu 2013 2014 na kuweka rekodi ya kipekee kukata ufalme wa vigogo uliodumu tangu Mtibwa ilipotoa taji mara mbili mfululizo 1999 hadi na msimu 2000. Tuzo ya mfungaji bora safari hii ilienda kwa Mrundi Hamisi Tambwe aliyekuwa Simba akifunga mabao 19.
Uko msimu uliotajwa kama msimu dume mwaka 2014-2015 ndio msimu dume kwa Bocco, kwani alishinda muda mrefu akijiuguza na kumwacha akimaliza msimu huo na mabao mawili, huku Simon Msuva akibeba kiatu cha dhahabu kwa mabao 17. Lakini Bocco msimu wa mwaka 2015-2016 alirudi kivingine, ambako licha ya Amissi Tambwe akiwa Yanga kuweka rekodi ya mabao 21, lakini Bocco hakuwa nyuma, naye alirejesha makali yake na kufanya ama kufunga mabao 12 yaliyoifanya timu yake kumaliza tena nafasi ya pili, vyuma vya Yanga vilivyobeba ndoo. Msimu ambao uliitwa ni msimu wa Msuva ni msimu ambao pia ulikuwa ni mgumu kwa John Raphael Bocco, kwani katika msimu huu ulikuwa ni wa Simon Msuva, kwani winga huyo Yanga ambaye kwa sasa anakipiga Difa El Jadid ya Morocco alitisha na kufania nyavu. Katika msimu huu pia Simon Msuva ambaye yeye ni miongoni pia mwa akichuana na Abdurrahman Musa wa Ruvu Shooting walimaliza naye nafasi ama sawa, kila mmoja akifunga magoli 14. Hata hivyo, Bocco aliendelea kuboresha rekodi yake ya mabao katika ligi hiyo, kwani kufunga mabao 10, manne pungufu na wafungaji bora hao, huku Azam ikimaliza pabaya kwa kushika nafasi ya 4, ikiwa ni mara ya kwanza ndani ya misimu mitano kutoka kwenye mbili bora. Wakati anatua Msimbazi 2017-2018, Bocco aliwashtua mashabiki wa Azam kwa kutua Msimbazi na kuungana na Okwi kuliamsha dude. Bocco alichangia mabao 14 kati ya 62 iliyofungwa na Simba. Ushirikiano wake na Okwi ulianzisha mabao 34, ikiwa ni zaidi ya nusu ya mabao yote ya timu yake msimu huo, kwani striker Mganda Okwi alifunga mabao 20 na kuwa kinara wa ligi kuu. Mabao hayo 14 yalimfanya Bocco kutimiza jumla ya mabao 98 katika msimu wa 10 na kucheza kwake ligi kuu bara. Kaseja mteja wa kudumu, hii ilikuwaje? Kama hujui, katika msimu wa 10 kucheza ligi kuu Bocco, kipa Juma Kaseja ndiye alikuwa mhanga wake wa kumtungua mara 10, bao la mwisho likiwa ni katika mechi iliyopigwa mjini Kaitaba msimu wa Simba waliposhinda mabao 2-0. Usajili wake ulikuwa si wa kitoto. Bocco alisajiliwa na Simba baada ya Azam kumtupia virago na Msimbazi walimdaka kwa mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya shilingi milioni 30. Mara alipotua Msimbazi alikabidhiwa jezi namba 22, baadaye akabidhiwa unahodha na kuweka rekodi ya kubebesha Simba taji mapema bila kufungwa. Hata hivyo, rekodi ilichafuliwa na Kagera Sugar ilipotanguliwa ilipokuwa akikabidhiwa taji lake na Rais John Pombe Magufuli. Mshahara wa Bocco pia haukuwa wa kitoto na si wa kitoto pale Simba. Bocco kwa mwaka anavuta shilingi milioni 24 kutoka klabu ya Simba, kwa maana kila mwezi anachukua shilingi milioni 2, hivyo ni mbali na bonus ya posho nyingine anazopata pale Simba anapopata matokeo mazuri. Pia akiondoka mabao yake 14 msimu huu katika ligi ya hiyo Bocco. Vipi kuhusu kufunga Simba pamoja na Yanga na wakaanza kumwogopa? Simba na Yanga zilikuwa hazitaki kulisikia jina la Bocco, ndio maana alianza kugombaniwa alipoachiwa na Azam kabla ya Msimbazi kumnasa. Kabla ya kutua Msimbazi, Bocco akiwa na Azam alizinyosha timu hizo kongwe nchini, akitungua Yanga jumla ya mabao 13 na Simba kuifunga mabao 19, na pengine kutua kwake katika timu hiyo kumewapa faraja mashabiki wa wekundu hao wa Msimbazi hapo Kariakoo, ambako walikuwa wakikosa raha kila timu inapokutana na Azam Football Club. Kwa makali hayo, tutarejea nini kwenye msimu unaofuata wa Bocco? Nini tukitarajie katika msimu unaofuata kuhusiana na Bocco? Lakini moto alionao sasa hivi katika baadhi ya mechi anazokutana nazo, akutana na nyavu, anachokifanya haendani kabisa na sura yake. Leo kujuzana tumemfahamu John Raphael Bocco almaarufu kama Adebayo, wengi sasa anamuita Popa ama Papa. Sasa mimi naitwa Kevin Novati kupitia Raylisha Online TV nimekuletea taarifa hizi. Subscribe channel yetu, unaweza ukaacha comment yako kwa mchezaji unatamani tumfahamu ama tuweke historia yake hapa Raylisha Online TV kila wakati tunapojaliwa na Mwenyezi Mungu. Endelea kunasi, subscribe channel yetu, comment, share, like na washikaji.